Wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuwa hapa sehemu ya madrasa yetu, Madrasatu Bilal bin Rabah iliyoko Samburu, sehemu ya Samburu, maeneo ya kijiji cha Kwandegwa Mwareni. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na tunamtakia rehma na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutuletea Uislamu na kuja kutufundisha sisi Uislamu mpaka sisi tukabahatika tuko ndani ya Uislamu ambayo ndio dini ya haki, dini ambayo ndiyo itampa mwanadamu saada mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa ufupi, tukielezea kidogo baadhi ya harakati zetu ambazo tuko nazo hapa katika Madrasatu Bilal bin Rabah iliyoko Samburu katika kijiji cha Mwareni Kwandegwa. Alhamdulillah, kwanza hii ni madrasa ya Ahli Sunna wal Jamaa, Madrasatu Ahli Sunna wal Jamaa ambayo inafundisha na misingi ya sunna, kumwandama Mtume jinsi alivyokuja kufundisha dini, na ndiyo Muislamu atakapoandama Uislamu kama alivyokuja kufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mwanadamu huyo au Muislamu huyo atakuwa na matumaini makubwa ya kupata saada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu jingine pia ambalo linafungamana na madrasa yetu ni kwamba madrasa hii alhamdulillah, kama mnavyoona wanafunzi wana hamu ya kusoma dini, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini wanafunzi pia wanakumbwa na changamoto mbalimbali, hususan katika madrasa yetu. Miongoni mwa changamoto ambazo tutakumbana nazo, unapata hapa madrasa yetu kuna shida kwanza ya maji. Maji tulikuwa nayo, lakini ikaenda mpaka bili ikaja ikatuzidia, mita ikaja ikatolewa, watu wa wote wenyewe wakaja wakatoa mita, kwa sababu hali za wakazi hapa ni dhaifu sana. Hali za wakazi hapa ni dhaifu sana, kama mnavyoelezea hali za mali zako ama hali za mashambani kidogo hali ni ngumu, na shida ni kwamba hatujapata hata ufadhili ama hatujapata watu ambao kidogo wanaweza kutupa support ama kututia moyo katika uendeshaji wa hili gurudumu la Uislamu. Kwa hivyo baadhi ya changamoto ni hizo, ukosefu wa maji madrasa yetu, na vile vile pia walimu ni wachache, na sababu ya walimu kwa wachache ni ufadhili hakuna. Lakini tutakapojaliwa kupata wafadhili ambao wanaweza kusimamia walimu, walimu wako tele, lakini huwezi kuchukua mwalimu akaja ukampa jukumu la kusomesha na yeye ana familia, yeye ana majukumu, watoto wake watakula nini? Watakufa njaa. Kwa hivyo hii ndio changamoto kubwa, ukosefu wa wafadhili juu ya madrasa yetu. Kwa hivyo tunaomba ndugu zetu mahali popote walipo, basi wawe ni wenye kutukumbuka na kutuhurumia na kutusikitikia, wahisi na wajue kwamba kuna ndugu zao kumbe kule sehemu za mashamba wanaumia ndugu zao. Kwa hivyo wawe ni wenye kutukumbuka na kutufanyia ziara, kututembelea ili kuja kutupa nguvu. Na Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, na saidianeni katika mambo mazuri na mambo ya uchamungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiani katika mambo ya madhambi na mambo ya uadui. Kwa hivyo hii ndio inahitaji ushirikiano katika mambo ya heri, ushirikiano katika mambo ya heri, na vile vile tupate watu, Allah atuwezeshe tupate ndugu zetu kutoka sehemu mbalimbali ambao watakuwa ni wenye kutufanyia ziara na kututia moyo. Na Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni kwa pamoja katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu unahitaji ushirikiano. Uislamu unahitaji ushirikiano. Uislamu ndio maana Mtume alipotumilizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaja akafanya juhudi, akapata maswahaba akamkubali, akajenga nguvu thabiti na maswahaba. Ndio hii kabineti hii ikamwezesha Mtume sallallahu alaihi wasallam Akapata usahali kiasi fulani ya kueneza dawa, lakini angalikuwa peke yake Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kupata wasaidizi ambao walimpa moyo na kumtia nguvu, angalikuwa yaani jukumu hili lingalikuwa zito zaidi kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zetu, kwa habari hii au maelezo haya kuihusu madrasa hii, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kushirikiana na tuwe ni wenye kutembeleana, ili tusaidiane mawazo, fikra, tusaidiane kwa kila upande, ili hili gurudumu la Uislamu liweze kusambaa huku sehemu za vijijini na huku watu wengi wana hamu ya dini. Tusione kuwa Uislamu uko mijini peke yake. Huku vijijini kuna watu wana ghera na kiu ya Uislamu zaidi hata kushinda mijini. Lakini shida ni kwamba wanakosa ile kupawa moyo, kutembelewa. Mashehe wengi wamesakama kule mijini, wamesakama kule kule mijini, wanabakia kule kwenye misikiti na mafeni, mabusati pale, mazulia mazito mazito, ufadhili kule mzito mzito, mishahara minono minono, wanabakia kule. Wanakosa fikra kwamba huku mashamba kuna watu ambao wana kiu na njaa ya Uislamu, lakini sasa wanakosa nguvu, wanakosa ufadhili, wanakosa watu wa kuwapa nguvu. Kwa hivyo inshallah Allah subhanahu wa ta'ala, kwa haya ambayo tumeelezeana ndugu zangu, tujaribu kuyatafakari na tujaribu kutafuta kila mbinu ili tuwe ni wenye kuwa na mshikamano kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa almuttaqin, wale ambao wana mshikamano hapa katika ulimwengu, wana mshikamano hapa katika dunia, lakini mshikamano wao si kwa ajili ya dini, si kwa ajili ya Allah. Yauma idhin, siku hiyo ya kiyama, ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun, wao kwa wao watakuwa ni maadui. Kwa nini? Yauma yafirru almar'u min akhi, watu watakimbiana. Lakini Allah anasema ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, siku hiyo atakuwa wao kwa wao ni maadui isipokuwa wale wachaji Mungu, yani bimaana watakaopendana na kushikana na kushirikiana na kusaidiana, lakini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allah akasema wale wenye kufanya kila juhudi katika kuiendeleza dini yetu, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza wao katika hiyo njia, tutawapa taufiki na tutawapa izza. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, na Allah yu pamoja na wafanyao wema. Kwa hiyo machache, ndugu yangu pia Ustaz Salmani atatoa mawili machache kuhusu changamoto na harakati ambazo tuko nazo huku, ili inshallah tuwe ni wenye kusaidiana ndugu zangu. Bismillah, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ahbaba fillah, kama tulivyoelezwa kiasi na Sheikh Al-Akhi Ustadh Rashid Al-Maruf Abu Harun kwamba tunahitaji msaada wenu katika madrasa hii, Madrasatul Bilal bin Rabah ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Allah tabaraka wa taala anatuambia wattaqullaha wa yuallimukumullah, kwamba ukimcha Allah kisawasawa, basi Allah tabaraka wa taala atampea elimu, bimaana tutapata elimu bila shida yoyote. Kwa hivyo Waislamu watukufu, kama mlivyoona hali ya wanafunzi wetu, although ni wachache, lakini wako na ile himma, wako na ule msukumo, yani wa kujitolea kwa nafsi zao ili kusoma dini yake Allah tabaraka wa taala. Na vile vile Allah tabaraka wa taala anatuambia wattaqullah, naam, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kwamba yote atakayemcha Allah tabaraka wa taala basi mambo yake yatakuwa mepesi. Na vile vile anatuambia Allah tabaraka wa taala kwamba sisi sote tuisome dini yake Allah tabaraka wa taala, na hii ndio amri yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo insha Allah tunamuomba sana wenye kuisikia hii voice Ama kuiona hii video, basi waisikilize kwa umakini na ibra, ili waweze kutusaidia japo ni kwa moja kwa moja lako. Shukran wa jazakumullahu khaira.
Tayyib, mashallah, alhamdulillah.